Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club? Hapo nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara 2 mfululizo, huku mara ya mwisho akiweza kumpiga mpinzani wake. Hapo nazungumzia klabu ya Young African bao 1-0 pale kwenye uwanja wa Kigoma. Sasa pia unafahamu kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu huu 2021-22 umeweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakianza vibaya baada ya kuweza kutupwa nje kwenye mashindano hayo na kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Sasa maboresho kikosi uliweza kushuhudia kiweza kufanyika, ukiweza kushuhudia nyota tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakiweza kujiunga kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika. Hapa nazungumzia wachezaji hao. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili, klabu ya Simba imeamua kuweza kuongeza nguvu tena kwenye kikosi chake baada ya kuweza kuona kama mambo bado hajakaa vizuri, hususan kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia mambo akiwa ni magumu. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wameanza kutafuta wachezaji na tayari wameshaweza kutangaza majina ya wachezaji ambao utakaweza kuwaona dirisha dogo la usajili pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mimi nimeamua kusogezea hapo jina la mchezaji mmoja mmoja ambaye anajiunga na kikosi hicho cha klabu ya Young Africa. Kwa kwanza kabisa niko na Clatous Chota Chama. Hapa nazungumzia mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yeye pia anarejea ndani ya kikosi hicho baada ya kuelekea kule Morocco kwenye klabu ya Berkane FC. Unafahamu kama Chama amekuwa akiweza kuhusishwa na klabu ya Simba kwa mara nyingine, akiweza kuhusishwa kurudi baada ya kuweza kushindwa mazingira pamoja na kukosa namba kwenye kikosi hicho cha Berkane. Kwa hiyo ameamua kuweza kurejea na dirisha dogo hili Wekundu wa Msimbazi basi wana mpango wa kuweza kumrudisha. Sasa mtu mwingine hapo nazungumzia Shomari Kibwana. Huu unazungumzia beki wa klabu ya Young African. Unaambiwa kwamba amekuwa akiweza kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Simba na unaambiwa kwamba taratibu zote zinafanyika, huku Shomari Kibwana mkataba wake pale ndani ya kikosi cha Young African unaelekea ukingoni. Kwa hiyo unaambiwa kwamba rasmi kabisa utaweza kumuona dirisha dogo la usajili akiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutoka Young African. Mtu mwingine hapo anazungumzia kutoka Zanaco, hapo anazungumzia Moses Phiri. Moses Phiri anakuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kuongeza nguvu kwenye upande wa safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikiweza kusuasua au ukiweza kushuhudia wakiweza kukosa nafasi nyingi za kufunga ambapo amekuwa akiweza kuzipata. Moses Phiri anakuja kuchukua nafasi ya Chris Mushimba Mugalu ambaye Mugalu sasa hivi unaambiwa kwamba anarejea kwao DRC ya Congo baada ya kuweza kuumia, kwa hiyo atakaa nje ya uwanja. Kwa hiyo Moses Phiri atakuja kuchukua nafasi yake, huku kuna Alidi Aucho, unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi pia wanamendea saini yake ili kuweza kumpata dirisha hili dogo la usajili. Na mtu mwingine hapo anazungumzia Walter Bwalya ambaye sasa hivi anakipiga kule Tunisia kwa mkopo. Ni mchezaji wa Al Ahly. Unafahamu kwamba Al Ahly walichukua mchezaji wa Simba Lois Miquissone, Pia Simba na wenyewe wanataka kumchukua Walter Bwalya kuja kusaidia kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo hii ndio orodha kamili ya nyota ambao watajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi dirisha dogo la usajili. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe unadhani kuongezeka kwa nyota hawa kutakuja kusaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kufanya vizuri?